Tunapozungumzia majini, malaika, nyoka, simba, paka, mbwa waliokufa viumbe hao pasipo kutimiza jambo la Mungu, hao wanaitwa ngurubi, ambao kwa lugha nyepesi ndio viumbe waliokufa pasipo kutimiza jambo la Mungu, ila ni viumbe wasio watu. Ngorobero ni viumbe wasio watu waliokufa kwa kutimiza jambo la Mungu. Malaika, majini, mbwa, nyoka, mbuzi, kondoo, simba wenyewe, mbweha, waliokufa kutimiza jambo la Mungu ndio wanaingia kwenye hatua ya ngorobero ambao ndio rohani. Mizimu ni watu sisi walioacha miili kwa kutimiza jambo la Mungu, yani waliotenda mema, ndio wanaenda kwenye hatua ya mizimu. Waliotenda mema ndio wanaenda kuungana na wanaungana na zile roho za watenda mema, rohani, marohani. Na ndiyo maana nimewaeleza mji wa mfalme unakuja, kutakuwa na mazingira yanayosharabu hayo mambo na nguvu yao italetwa katika maeneo hayo. Mtu una matatizo yako, unaenda pale unazungumza, unafanikiwa ukienda kwa amani na wema. Halafu tukaeleza kwamba hao rohani na mizimu wanakuwa wako pamoja kwa sababu wote walitimiza jambo la Mungu. Kwa hiyo utendaji wao wa kazi ni kwa amani na wema. Ndio maana nawaambia ifike hatua mjue sisi mahusiano yetu na majini. Mnanishangaa, majini ni ndugu zetu, ni viumbe kama tulivyo viumbe sisi. Isipokuwa pana majini waliokufa kutimiza jambo la Mungu na majini waliokufa hawakutimiza jambo la Mungu. Na sio kwamba walitimiza la shetani, walifanya ubaya. Kwa hiyo kama viumbe hawa wanakufa kutimiza jambo la Mungu na tunahifadhiwa sehemu moja baada ya kuacha mwili, kwa nini tusishirikiane? Na ndio maana nikaeleza Waislamu wakati mwingine mimi huwa kuna kipindi nawaelewaga kabisa. Nashindwa kuelewa tu walipokwama, ila kuna kipindi huwa nawaelewa kabisa. Muislamu anajua kuna ruhani na anasema kabisa huyu ana maruhani wazuri. Na tumegundua ruhani ni kiumbe kisicho mtu kilichoacha mwili ile kwa kutimiza jambo la Mungu. Kwa hiyo kama unaweza ukawa na maruhani akakutendea, kwa nini usio na uhusiano naye? Maana hao wote ni viumbe, na sifa ya viumbe katika kuishi ni kusaidiana kwa ya kwetu. Si kama naeleweka? Sifa ya viumbe, ili ajizi ya Mungu inaelekeza hivyo. Sifa ya viumbe katika kuishi ni kusaidiana kwa ya kwetu. Sisi watu tunapoishi pamoja, si kwamba tugombane, tuanze kutafunana, ni tushirikiane na kusaidiana kwa ya kwetu. Ndiko kutimiza jambo la Mungu kwenyewe. Na Mungu sio mbwa, Mungu sio mtu wala sio mjinga. Aumbie sisi viumbe pamoja. Tuishi na simba, tuishi na nyoka, tuishi na malaika, tuishi na majini kwenye sayari, kwenye mbingu moja, halafu atutenganishe katika utendaji kazi. Na ndiyo maana mimi niliwaeleza kuna wengine wanafuga nyoka. Wanazungumza na nyoka na nyoka anasikia. Na wanamwagiza, hebu katufanyie jambo fulani. Anaenda natenda. Sasa. Kumbukeni nimewaambia pana viumbe waliokufa pasipo kutimiza jambo la Mungu ambao tumewaita wakina nani? Ngurubi, ambao ni viumbe watu waliokufa kutimiza jambo la Mungu. Kuna viumbe watu walioacha miili, yani waliokufa pasipo kutimiza jambo la Mungu. Tuliwaita watu gani? Mizuka. Wanakaa sehemu hii. Wanakaa sehemu. Kuna viumbe wasio watu walioacha miili, waliokufa kwa kutimiza jambo la Mungu, wanaitwa nani? Ngorobero, ambao ndio lugha nyingine tulisema rohani. Na kuna viumbe watu waliokufa walioacha mwili wa kutimiza jambo la Mungu wanaitwa mizimu. Wanakaa sehemu hii na ni sehemu mbili tofauti. Sasa wewe unaenda kuomba, wewe unachojua tu ni kuomba mizimu. Unaenda kuyakoroga, unaenda kuwaomba ngurubi. Baba watakushughulikia. Naeleweka? Na ndio maana nasema unaweza kaona ufanikiwe, kumbe hujui hata jinsi unavyoomba. Unapiga magoti naomba mizimu, kumbe unahangaika na ngurubi waliokufa bila kutimiza jambo la Mungu. Mizuka, unahangaika na mizuka. Wale ndio wanakupa masharti, unataka tukusaidie, leta mtoto wako tunywe damu. Sasa ukikutana na watu walio na itikadi hizo, utaambiwa wewe mizimu ikusaidie bila kafara. We kumbe umeenda kuyakoroga, umeenda kwa ngurube, kwa nani, kwa ngurubi. Tunaelewana?
Viumbe waliokufa pasipo kutimiza jambo la Mungu wanakuomba damu. Lakini mizimu iliyokufa kwa kutimiza jambo la Mungu na hawa warohani hawana sifa hizo. Ukiona kuna kiumbe umefikia tu umeomba ukaona umeletewa taarifa za kutoa kiumbe, jua ulikuwa unahangaika na ngorobero, unahangaika na nani na roha, na nani na ngurubi. Kwa hiyo ndiyo maana nasema tuwe makini hata kwenye maombi yetu. Isije ikafika hatua ukaelekeza maombi yako kwa ngurubi, watakushughulikia. Usije ukaelekeza maombi yako kwa mizuka, watakuadhibu, hawatakupa bure kwa sababu wako kwenye adhabu. Tujifungamanishe na rohani, tujifungamanishe na mizimu ili tuweze kuishi vizuri. Narudia kusema, ibada ni kuishi kulingana na asili yako. Ibada ni kujifungamanisha na Mungu kwa kutumia uwepo wake. Tumeshajua ili tuweze kufanikiwa inabidi tumuombe Mungu kwa kupitia mizimu yetu, kwa kupitia rohani, maruhani. Sasa mwingine anajiuliza, sasa maruhani ni viumbe wa kina nani? Ni viumbe wote wasio watu. Mbwa, mbuzi, kondoo, nyau, paka, simba, nini. Na hivyo viumbe vilikuwa vikiwa na mahusiano mazuri tu na watu. Ni leo tu wameanza kutengenezea uhasama na uadui. Ila mwanzo tunaishi pamoja tu kwa amani na wema.
Niulize,
Ndiyo.
hivi viumbe majini au malaika wanakuwa na uhusiano wa karibu zaidi na viumbe wake baada ya viumbe malaika na majini kuishi kiroho au wakiwa wanaishi kimwili?
Ndiyo. Ndiyo. Hata wakiwa wanaishi kimwili tuna uhusiano wa karibu. Na kinachoweza kufanya sisi majini na malaika wanaweza wakawa na tutawala sana na tunawaona sana kuliko sisi kutawala kule kwao, ni kwa sababu wao ni viumbe vya kale kabla ya uwepo wetu sisi. Kama unavyojua kwamba kila kitu kina wenyeji. Kina wenyeji. Kwa hiyo wale ni viumbe vya kale kuliko viumbe sisi. Na mpaka leo hii kuna watu wanaishi na majini kimwili kabisa. Na ndio maana mpaka leo utaambiwa we jini haonekanagi. Watu wanasema mimi niliona jini kabisa na kwato za kama za ng'ombe. Unaona? Kwa kuna majini wanaonekana, kuna majini hawaonekani. Kuna malaika wanaonekana, kuna malaika hawaonekani. Kama na sisi kuna watu tunaonekana, na tukishaacha mwili tukiwa mizimu hatuonekani kwa macho ya kawaida. Sasa hicho nilichokisema ndicho tunakuja katika ile hatua ya yale maneno matatu niliyoyatumia. Kuna kuona, kutazama na kufanyaje? Kuona, kutazama na kuangalia.
Sasa
Sawa? Katika sisi viumbe hayupo mtu mwenye sifa ya kutazama. Naomba nieleweke. Katika viumbe sisi hakuna mwenye sifa ya kutazama. Anayetazama ni Mungu. Sisi tunaona na kuangalia. Ninaona na kuona na kuangalia. Kuangalia ndiyo ile taarifa za mwangwi. Naeleweka? Kuangalia ndizo ile taarifa za mwangwi. Kwamba kuangalia unapewa taarifa kwamba okay, unapelekwa sehemu, unaangalia. Ukimaliza kuangalia unarudi, unasimulia ulichokiangalia. Ila kuona ni hivi tunavyoonana. Ila kuangalia ni ile ona ya kiroho. Ona ya kiroho ndiyo kuangalia. Ona ya kiroho. Kwa hiyo ile ona ya kiroho ndiyo inayoitwa kuangalia. Ila kutazama sio kazi ya viumbe. Ni kazi ya Mungu. Vitu vitatu tofauti: kuona, kutazama na kuangalia. Ameenda kuangalia bana. Wewe huwezi kuangalia kwa macho ya nyama. Kuangalia hauangalii na macho ya nyama.
kwa maana hiyo hawa majini sisi tunawaona au tunawaangalia?
Kuna wakati tunawaona kabisa na kuna wakati tunawaangalia. Huwezi kuona kiumbe kilicho rohoni, unatumia kukiangalia. Kama tunavyoangalia babu zetu walioacha mwili, tunakutana nao kiroho.
Hebu sasa, kama kuna watu wanaoishi na majini,
Ndio.
kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna uwezekano hata sisi Kwenda tukaangalia tukawaona, kwa sababu ni viumbe ambao ukaona kabisa.
Ya unawaona kabisa. Unawaona.
Okay.
Yani kumbukeni hivi, kiumbe kinachoingia ndani ya mtu ni kile tu ambacho kinaishi kimwili, kinaishi kiroho.
Mm.
Kiumbe kinachoishi kimwili hakiwezi kuingia ndani yako, hakina access hiyo.
Mm.
Na ndio maana mtu anaanza kujirusharusha watu mchungaji anawaambia mimi naona, najua nyinyi hamuoni, kumbe naangalia. Sasa wengine wanaangalia, wengine wanasingizia tu kwamba naona, kumbe ilibidi waseme angalia, naangalia, naangalia jamani, nitawaambia nilichokiangalia, nitawaambia nilichokiangalia. Nakwambia ninaona, nitawaambia ninachokiona. Yule anakuwa ameangalia akagundua ni aina gani ya roho zinazomsumbua mwili wa huyo, anajua ha. Sasa ili uweze kuwa na sifa pia ya kuwa mtaalamu wa kuwasaidia watu, mganga, uganga ni mzuri, maana mganga ni msaidia mtu.
Mm.
Inabidi pia uwe na sifa hizo za kuona na kuangalia, ila kutazama ni kazi ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo maana yake wewe una macho ya rohoni, ndio maana wanatumia jicho la tatu, lakini sio jicho la tatu, ni kuangalia.
Mm.
Unapochukuliwa unapelekwa kwenye mji ambao hukuwahi kuona toka umeishi, unakula vizuri, unaishi na watu wenye hadhi zao. Pale umechukuliwa, umeenda kuangalia, umeangalia, umekaa na watu. Ndio maana niliwaambia wakati mwingine unapochukuliwa kwenda kuangalia, uliza na kuuliza tarehe. Inaweza kama muujiza wako unakaribia, ile ajizi na nguvu zinakutendea.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.